Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2025. Nahodha wa Manchester United Bruno Fernandes ameamua kwamba atasalia Old Trafford msimu ujao ili kuisaidia Red Devils kushindania mataji. Amekataa kuchukua ofa kutoka klabu ya Al Hilal nchini Saudia. Wakala wake ambaye ni Miguel Pinho alikuwa amerejea England kutoka jiji la Riyadh nchini Saudia baada ya kufanya mazungumzo na klabu ya Al Hilal. Walikuwa tayari kuilipa Manchester United zaidi ya pauni milioni 100 na vilevile kumwongezea mshahara Bruno maradufu kutoka pauni 250,000 ambazo anapokea hivi sasa Old Trafford hadi zaidi ya pauni 700,000 kila wiki. Lakini baada ya majadiliano na wakala wake pamoja na familia yake, Bruno ameshikilia msimamo wake kwamba hataondoka klabu ya Manchester United wakati wote hivi sasa. Amekuwa nguzo muhimu kwa kipindi cha miaka 5 tangu ajiunge na timu hiyo kutoka klabu ya Sporting nchini Ureno. Msimu uliopita alicheza mechi 57 akiongoza kwa takwimu zote muhimu: ufungaji wa mabao, uzalishaji, utengenezaji wa nafasi na pia mikwaju. Alikuwa bora ikilinganishwa na wachezaji wote wa Manchester United. Tukisalia Old Trafford ni kwamba mshambuliaji wa Indomitable Lions Bryan Mbeumo aliye na miaka 25 ameamua kwamba chaguo lake ni klabu ya Manchester United. Mbeumo ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali katika klabu ya Brentford akicheka na wavu mara 20 msimu uliopita, alikuwa wa 4 kwenye orodha ya wafungaji bora EPL mwisho wa msimu na vilevile kutoa assist 7. Amekuwa akiviziwa na vilabu kadhaa ikiwemo Arsenal, Spurs na Newcastle United, lakini ameamua kwamba atatua Old Trafford kuichezea msimu ujao. Wananyuki wanataka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia. Klabu ya Italia Inter imeonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund aliye na miaka 22 kutoka klabu ya Manchester United. Kumbuka Red Devils walikuwa butu katika safu ya mashambulizi msimu uliopita, washambuliaji wao hawakutegemewa pakubwa. Mabao 44 pekee walifunga, huku Hojlund akitoa mchango wa mabao 4 peke yake. Alisajiliwa kwa pauni milioni 72 mnamo mwaka 2023 kutoka klabu ya Atalanta nchini Italia. Vigogo wa Italia Juventus pamoja na AC Milan na pia Manchester United wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Jean Philippe Mateta miaka 27 kutoka klabu ya Crystal Palace. Arsenal inapanga kumwekea mezani mkataba mpya kinda wa Uingereza fullbeki Myles Lewis-Skelly aliye na umri wa miaka 18 ili kusalia katika uwanja wa Emirates. Mkataba wake hivi sasa umesalia na miaka miwili pekee, lakini wanabunduki wanapanga kumwongezea mshahara ili kuepuka vishawishi. Vigogo wa Uhispania Real Madrid ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili. Nao mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania La Liga Barcelona wanamnyemelea kiungo wa timu ya taifa ya Ghana Thomas Teye Partey miaka 31, lakini Arsenal wana imani kwamba watafanikiwa kumshawishi asalie uwanjani Emirates msimu ujao. Mkataba wake Partey, ambaye alikuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya Arsenal msimu uliopita, unakamilika mwisho mwezi huu wa Juni. Ingawa kiungo wa Ujerumani Florian Wirtz miaka 22 amekubali mkataba Anfield hadi mwaka 2030, Bayer Leverkusen pamoja na Liverpool bado hazijaafikiana kuhusiana na ada ambayo inafaa kulipwa ili mchezaji huyo aondoke Bundesliga alijiunge na ligi kuu ya soka nchini England msimu ujao. Liverpool walikuwa wametoa dau la hadi pauni milioni 109. Inaaminika kwamba Bayer Leverkusen wamekataa kuchukua ofa hiyo, wakishikilia kwamba wanataka zaidi ya pauni milioni 126. Kuna uwezekano huenda wakakubali kuachilia wachezaji wawili wajiunge na Bayer Leverkusen pamoja na kutoa hela. Wachezaji hao ni kiungo wa Uingereza Harvey Elliott miaka 22 pamoja na mlinzi wa Uingereza Jarell Quansah miaka 22, lakini haina mjadala kwamba Florian Wirtz atatua Anfield kabla ya msimu kung'oa nanga. Vilevile The Reds wametayarisha dau la pauni milioni 40 kwa klabu ya Bournemouth wakiwa na nia ya kukamilisha usajili wa fullback wa Hungary Milos Kerkez aliye na umri wa miaka 21. Barcelona wameanzisha mazungumzo wakiwa na nia ya kumsajili winga wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz aliye na umri wa miaka 28 kutoka klabu ya Liverpool. Tukirejea London ni kwamba klabu ya Chelsea imethibitisha usajili wa kiungo wa Ureno aliye na miaka 20 Dario Essugo kwa takriban pauni milioni 18.5 kutoka klabu ya Sporting nchini Ureno, ingawa msimu uliopita aliichezea Las Palmas ya Uhispania kwa mkopo. Essugo ambaye ni kiungo wa kati mkabaji anatarajiwa kutoa msaada kwa kiungo wa Ecuador Moises Caicedo msimu ujao. The Blues aidha wanakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uingereza Liam Delap miaka 22 kwa takriban pauni milioni 30 kutoka klabu ya Ipswich Town. Chelsea pamoja na Spurs wanamng'ang'ania mlinzi wa Uingereza Jarrad Branthwaite miaka 22 kutoka klabu ya Everton. Chelsea wako tayari kuwaachilia wachezaji kadhaa kuondoka darajani Stamford Bridge kabla ya msimu ujao. Wa kwanza ni kipa wa Hispania Robert Sanchez, yupo pia winga wa Uingereza Noni Madueke. Christopher Nkunku tayari yuko njiani kuondoka Chelsea, Raheem Sterling pamoja na Joao Felix. Mkufunzi wa The Blues Enzo Maresca ameamua kwamba hatafanya rasmi usajili wa winga wa England Jadon Sancho. Kwa hivi sasa watalazimika kuilipa Manchester United pauni milioni 5 ili kumrejesha Old Trafford. Vilevile Chelsea wamemuulizia kipa Ufaransa Mike Maignan kutoka klabu ya AC Milan nchini Italia. Baada ya kuisaidia klabu yake ya Black Cats yani Sunderland kupandishwa daraja kurejea katika ligi kuu ya soka nchini England kwa msimu ujao, kiungo wa Uingereza Jobe Bellingham miaka 19 ameamua kufuata nyayo za kakake mkubwa Jude Bellingham kujiunga na klabu ya Ujerumani Borussia Dortmund. Kwa hiyo atatua katika uwanja wa Signal Iduna Park msimu ujao. Manchester City wanafanya hima kukamilisha usajili wa kiungo Uholanzi Tijjani Reijnders miaka 26 ili kumsajili kwa wakati ufaao kwenye kikosi ambacho kitashiriki FIFA Club World Cup nchini Marekani mwezi huu. Fulbeki wa Algeria Rayan Ait-Nouri miaka 23 amekubali kujiunga na klabu ya Manchester City. Kilichosalia hivi sasa ni makubaliano baina ya timu hizo mbili, City na Wolverhampton Wanderers. Al Hilal wako tayari kumwachilia mshambuliaji wa Serbia Aleksandar Mitrovic miaka 30 kurejea nchini England. Zipo timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili mshambuliaji huyo ikiwemo Everton, Manchester United pamoja na wananyundo West Ham United. Vilevile Al Hilal inaaminika kwamba wanapanga kutuma ombi kwa klabu ya Napoli, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, ili kumsajili mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen miaka 26. Osimhen amerejea nchini Italia baada ya mkataba wake wa mkopo kukamilika na Galatasaray nchini Uturuki. Tottenham Hotspur wanataka zaidi ya pauni milioni 60 ili kumwachilia mlinzi wa Argentina Cristian Romero ambaye anamezewa mate na Atletico Madrid nchini Hispania. Nao Barcelona wanakamilisha usajili wa kipa wa Hispania Joan Garcia miaka 24 kwa takriban euro milioni 25 kutoka klabu ya Espanyol. Na hatimaye AC Milan inapanga kumsajili kiungo wa Croatia Luka Modric miaka 39 baada ya kuiondoka klabu ya Real Madrid. Mwisho wa makala leo.